Wametofautiana kuhusu mradi uliobuniwa ili kuboresha uchumi wa baharini. Hii ni baada ya Jumuiya ya Ulaya EU kutoa shilingi bilioni 2.3 ili kupiga jeki miradi mbalimbali katika maeneo yanayokaribia kingo za maji pwani ya Kenya. Elias Mbogo na mengi zaidi.
Magavana watatu kutoka maeneo ya Pwani akiwemo gavana wa Kilifi Amason Kingi, mwenzake wa Tana River Dhadho Godhana na yule wa Lamu Fahim Twaha walionyesha tofauti zao kuhusu utekelezaji wa miradi ya uboreshaji wa uchumi katika jumuiya ya kaunti za Pwani. Hii ilibainika wakati walipokuwa na mashauriano ya kina na mfadhili mkuu Herbert Parr ambaye ni mkuu wa Umoja wa Ulaya. Tofauti hizo zilizuka baada ya gavana Godhana kusema kuwa kaunti yake ina fursa kubwa kunufaika na mpango mzima wa sekta ya uchumi wa baharini.
For example, we have already gotten our first allocation through EU to start, that is Tana, I mean, to start the cold storage facilities, one for fish in Kipini and another one for milk in Bangale.
Hata hivyo, Kingi amesema mipango yote inafaa kufanywa kwa umoja wa jumuiya ya kaunti za Pwani. Kingi aliongezea kuwa uboreshaji wa uchumi baharini ulikuwa na lengo la kunufaisha sekta ya kibinafsi na hiyo ndio sababu kuu ya kujumuisha serikali kuu, Umoja wa Ulaya na mashirika mengine.
Tukasema kwamba kuna umuhimu kwamba tutafute usaidizi kwa wahisani ambao wanaweza kufanya kazi na sisi kuona kwamba tumeboresha hali ya blue economy katika jumuiya ya kaunti za Pwani.
Gavana wa kaunti ya Lamu Fahim Twaha kwa upande wake amesema kaunti za Pwani zilishirikiana na Umoja wa Ulaya ili kufanikisha maendeleo ya kuinua viwango vya maisha ya wakazi wa maeneo hayo.
As you are aware, we have abundant resources, physical resources, and even human resources. We have a very high unemployment rate. So we need to harness the youth that we have in this country, equip them with the necessary skills, and support them with capital and know-how to be able to lead productive lives.
Serikali ya Kenya ikishirikiana na Benki Kuu ya Dunia imewekeza shilingi bilioni 10 katika uboreshaji wa uchumi baharini. Aidha, serikali imetenga shilingi milioni 100 ili kujenga maabara ya kisasa mjini Mombasa ili kuhakikisha kuwepo kwa ubora wa samaki kwa minajili ya kuuza katika nchi za nje. Elias Mbogo, KUTV.